Hujafa hujaumbika. Msemo huu unamaanisha kuna mambo mwanadamu anaweza kukumbana nayo maishani na hata kubadilisha mkondo wa maisha yake. Miriam Wanjiku ambaye licha ya kuzaliwa akiwa buheri wa afya na viungo vyake vya mwili kufanya kazi inavyopasa, sasa anaomba Wasamaria wema kujitokeza kumsaidia kupata matibabu nchini India.
Na hii ni baada ya kupatwa na ulemavu unaosababisha sehemu kubwa ya viungo vya mwili wake kutetemeka, hivyo kumlazimu kuishi maisha ambayo hakuwa nayo hapo awali. Tutazame taarifa hiyo.
Wanjiku mwenye umri wa miaka 28 sasa maisha yake yamekuwa hivi, ambapo imemlazimu kutumia miguu yake kufanya kazi ambazo mikono ndiyo ingepaswa kufanya. Hakuzaliwa hivi, kwani kulingana na Wanjiku alizaliwa kama mtoto wa kawaida asiye na kasoro.
Mimi nilijikuta kwa hii condition nikiwa na 5 years. Nimeanzia nikiwa na 5 years. Alafu nakumbuka kwanza siku hiyo nilikuwa nje, nilikuwa nacheza na marafiki zangu. Sasa wakati nilikuwa nacheza na marafiki zangu, nikaanza kusikia kidole moja inagwara kidole hiyo ingine.
Ila alipatwa na masaibu haya alipokuwa na umri wa miaka 5, ambapo mikono yake ilianza kutetemeka.
So nika ignore, nikasema acha kwanza niendelee kucheza, alafu nikimaliza kucheza maybe kidole itaacha kugwara. Lakini the more nilikuwa nacheza ndio the more hii kidole ilikuwa inagwara na nilikuwa nasikia uchungu zaidi. Sasa nikarudi kwa nyumba nikaonyesha mama yangu kidole ilikuwa imetoka damu na ilikuwa imejiunda wound. So mama yangu akanunulia Elastoplast, alafu akanifunga kwa kidole. Alafu after a few days kunifunga kwa hiyo kidole, hiyo kidole ikaanza tena kugwara kidole ingine.
Na licha ya wazazi wake kujaribu kutafuta matibabu ya mwanao, mambo hayakuwa shwari, kwani hakuna daktari alitambua kinachomsumbua msichana huyo.
Yaani ilianza moja ikaenda mpaka kwa vidole zote za mkono, hizi vidole tano. Sasa nilikuwa nimefungwa plasta hizi vidole zote. Wazazi wangu wamenishughulikia, wamenipeleka kwa madaktari wengi na tulikuwa tukiishi Eldoret. Nimeona madaktari wengi sana, lakini hakuna daktari ambaye alikuwa anajua jina hii condition ama mwenye hata angeniambia kuhusu hii condition.
Surgeon akaanza kumtibu, akamtibu, akimpea madawa. Madawa ikufaulu. Lakini wakati alimtibu hivyo ndio akarudi akatuambia atamfanya surgery kwa sababu ni nerves. Sasa kitu mwaka wa 2014 ndiye alienda surgery ya kwanza. Akafanya surgery ya kwanza, daktari alifikiria atapona kwa sababu mkono mmoja huu wa right ndio ulikuwa mbaya zaidi. Hiyo kushake hata ilifanya akakuwa na uwete wa mkono, mkono ukajikunja.
Changamoto hii ilimlazimu kukatiza safari yake ya masomo, kwani wazazi wake walishindwa kumudu gharama ya mwalimu wa kumfanyia mazoezi na pia kumsomesha. Hii ni baada ya kushindwa kwenda shule kutokana na hali ya hewa.
Kuna daktari mwingine hapo alituambia kuna shule ingine hapo ya disabled inaitwa Joyland iko Kisumu. So akatuambia twende huko Joyland ndio niweze kufanyia physiotherapy na nikiendelea kusoma. Wakati nilienda huko Joyland, nikaenda Kisumu, nikakaa huko for 1 year, lakini sikuweza kuendelea kusoma kwa sababu ya climate. Huko unajua kunakuwa na joto na plus hizo ma elastoplast zenye nilikuwa ninafunga kwa kidole. Unajua wakati ukitoa elastoplast kwa kidole na hiyo joto inajiunda kinonda.
Mwalimu wake anasema Miriam anaendelea kufanya vyema japo kutetemeka kwa vidole na mikono humletea shida wakati mwingine.
Kwa Miriam, mimi ni mwalimu wake, mimi ndiye nimemfunza kompyuta. Ujuzi wenye ako nayo saa hii wa kompyuta, mimi ndio nimemuelekeza na tumesoma vizuri. Ni mwanafunzi mzuri, ni mwanafunzi anaelewa. Challenges zilikuwa tulipokuwa tunaanza kwa kusoma kompyuta, sababu sijaifunza mwanafunzi wa kutype na miguu. Miriam amekuwa mwanafunzi wa kwanza. Although nimefunza wengine kidogo wenye wako na ulemavu, lakini si kama hii ya Miriam. Ya Miriam imekuwa ni sana sababu ya kutumia miguu.
Licha ya masaibu haya, Wanjiku bado ana matumaini kwamba ipo siku atarejelea hali yake ya kawaida.
Tumaini yenye tuko naye kwa huyu msichana wetu Miriam Wanjiku, tunaona atapona kwa sababu daktari amesema hii ugonjwa inaitwa dystonia, na hii ugonjwa dystonia ataitibu na atapona. Nafurahiaga yeye kwa sababu anajipa moyo, kwa sababu anajifanyiaga vitu zingine, anafua nguo, anaosha nyumba, anashika simu, anafanya kompyuta, anajaribu vile awezavyo ili aweze kukimu kimaisha yake. Lakini tunaomba akitibiwa hii ugonjwa ataenda zaidi.
Hii ni baada ya daktari mmoja aliyemwahidi kumfanyia matibabu nchini India ambayo gharama yake ni takriban shilingi milioni 6 pesa za Kenya. Sasa Wanjiku anaomba wasamaria wema kujitokeza na kunyosha mkono kumsaidia kupata fedha hizo za matibabu ili arejelee tena hali yake ya awali. Unapokuwa mzima
Shukuru Mungu.
na ni muujiza. Muujiza si mpaka upate gari kubwa ama upate pesa nyingi sana. Ile hali tu ya kuwa na afya bora. Shukuru Mungu. Na pia ukiwa na afya bora uwe na mtu wa huruma, saidia wale ambao wanahitaji msaada kama vile Miriam.
Kweli.
Na nimeona pale kuna namba ambayo ni ya msaada, kutuma tu chochote kile ambacho unaweza saidia Miriam ili apate matibabu aweze kurejelea hali yake ya kawaida. Alizaliwa bila shida yoyote, lakini akapatwa na shida akiwa na umri wa miaka 5 kama alivyosema. Na namba ile ilikuwa ni 748948. Unatuma tu chochote kile ambacho kinaweza saidia Miriam apate hizo pesa akatibiwe na arejelee hali yake ya kawaida.
Naam.